Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa, na baraka hii ya mvua ambayo inaonyesha huko nje ni jambo jema, tumekutana hapa. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kuzungumza mchezo wetu wa kesho ambao uliahirishwa. Kwa hiyo tunacheza kesho dhidi ya Polisi. Maandalizi yote ya kucheza na timu nzuri ya Polisi yamekamilika na tuko tayari kucheza mchezo huo kesho. Kwanza kabisa huu mchezo unawepo umuhimu kwa sababu ni mchezo wa ligi na upo kwenye ratiba, na ni mechi muhimu sana kwetu kwa sababu ni mechi ambayo ili tuonekane kwamba tumeishiriki ligi ya NBC vizuri ni lazima mchezo huu kucheza, sio? Kwa hiyo tunaamini itakuwa ni mechi ambayo itakuwa na ushindani kwa sababu ya mahitaji tofauti. Mahitaji ya kwao na mahitaji ya kwetu. Sisi tumejipanga kwa sababu tunajua ni mechi ambayo ina umuhimu wa kipekee sisi kama technical bench kuhakikisha kwamba tunamaliza ligi hii vizuri. Kwa hiyo utaona umuhimu wa mechi ile jinsi ulivyo. Yale ya kwao siwezi kuwasemea, nitasema ya kwetu kwa sababu ya kwetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mchezo wetu wa leo, waamini wa kesho, kumaliza vizuri katika kumaliza hii ligi yetu ya NBC Premier League. Kwa hiyo ni mechi ambayo tunaichukulia umuhimu wa kipekee na maandalizi ya kucheza mchezo huo wa kesho yamekamilika vizuri, kwa sababu mchezo wenyewe ni kesho na sisi ni binadamu. Pana masaa zaidi ya 20, zaidi ya 15 hapa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kikosi ambacho kiko mazoezini kiko tayari kabisa kesho kuitumikia Simba, kwa sababu moja ya majukumu ya mchezaji akisajiliwa na timu yoyote ile ni kutimiza wajibu wake kwa kuitumikia timu ile kucheza. Kwa hiyo wachezaji ambao tutawakosa nafikiri ni Chama ambaye ana adhabu ya kutokutumikia kucheza michezo mitatu ya ligi, alafu Kanute vile vile kwa sababu ana kadi mbili ana kadi tatu za njano ambayo hataweza kucheza mchezo wa kesho. Kupata nafasi ya kucheza inategemea na mechi yenyewe na uzito wenyewe na performance yako kwa kweli. Lakini kuhakikishie tu kimoja kwamba wachezaji wote waliosajiliwa na Simba jukumu lao kubwa ni kutumikia Simba. Haijalishi utacheza leo, umecheza jana au utacheza kesho. Kwa hiyo mchezaji yoyote ambaye amesajiliwa na Simba kesho ambaye atakuwa yuko tayari kutokana na mpangilio wetu atavaa gwanda la Simba na atatumikia Simba. Haijalishi alishacheza au hajacheza. Lakini kubwa ni kwamba kwa kuwa ni wachezaji wa Simba, kuitumikia Simba ni haki yake. Kwa hiyo nikuhakikishie tu kwamba wachezaji watatumika kutokana na mpangilio wetu sisi wenyewe na mahitaji yenyewe ya mchezo. Lakini wachezaji wote waliosajiliwa na Simba watapata nafasi ya kucheza. Sio kila nafasi unayotumia basi unayotengeneza utaitumia. Ukweli ni kwamba hata ukija kwenye historia yetu sisi tushafunga mtu goli 8, tushafunga mtu goli 7, tushafunga mtu goli 5, tushamfunga mtu 4, 5, au sio? Kwa hiyo ukija kwenye uhalisia, sehemu kubwa ya nafasi tulizozitengeneza tumezitumia vizuri. Ukiacha zile mechi zingine ambazo baada ya kufunga goli 5 mkafunga goli 3, lakini usipolizika kwa kidogo, hata ukipata kikubwa hutalizika. Lakini ukweli ni kwamba ni kweli, na ndio maana tunapomaliza mchezo tunakwenda kufanya majumuisho ya mchezo wenyewe. Kuna mazuri na mapungufu. Yale mazuri huwa tunayafanyia kazi yale mazuri zaidi, na yale mapungufu kama hayo uliyoyasema huwa tunayafanyia kazi ili wakati mwingine tukitengeneza nafasi kama hizo kuzitumia vizuri, kama wakati mechi zingine huwa tunazitumia vizuri. Wachezaji wanaovaa jezi kwenye mechi ni 20. 11 wanaanza na 9 wanakuwa ni substitutes. Kutokumbadili mtu au kubadili mtu sio dhambi. Halafu kufanya substitute sio fashion, kwa sababu wale wanabadilisha na wao wanabadilisha. Sio nguo ile. Unabadili kutokana na mahitaji yaliyopo au kilichojitokeza. Nimempanga Mgunda, naona haperform vizuri. Sasa nimpange yule tena yule Boimanda aingie akachukue nafasi yake akafanya vizuri. Na hayo yote unakuwa umemtayarisha mtu wapi?
Kwenye mechi kwamba nitaanza na fulani, ikitokea hili ikiwezekana basi nitamuingiza mtu mwingine, lakini niliyemuingiza anafanya vizuri na mambo yanakwenda, kwa sababu si lazima kufanya substitutes. Kwa hiyo na substitutes haina muda, na kutokubadili na kubadili sio dhambi.